By the local Juakali. The contract period is 9 months, so we expect the project to be completed by December of this year. And so this is how it will look when it's finally done. This is the site plan. We have the main block, we have an ablution block, and then we have a garbage receptacle to the way. We also provide parking, and then we also do civil works. I'm director. Yes. We have, yes. Yeah. So, I got that. Yes. So this is how eventually it looks when it's done. Yes.
Niweke gani? 20? 20. 28, nimeweka 26. Iko 26 what?
Sawa sawa.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungwa kwa bamba la maelezo almaarufu the plaque which has. Makofi kwake tafadhali. Rais akifungua bamba ambaye iko na maelezo ya soko ambaye itakayokuwa hapa, kisha ataenda kuwekelea kwa jiwe la msingi, the foundation stone. Kabla ya jiwe la msingi, basi kuna ukaguzi kidogo ukielezewa na waziri wa manyumba za bei nafuu Mheshimiwa Alice, na pia akitazamia mjengo unavyoendelea, kazi tayari inaendelea, tunaona wajenzi wapo. Sasa ni kuwekelewa kwa jiwe la msingi.
Nyuma yako sasa, nyuma yako.
Basi ndilo hilo jiwe la msingi likiwekelewa na rais. Tupige makofi akiangalia kwamba iko sawa na iko sambamba kabisa, kisha kujaza simiti ili jiwe lishikilie kabisa, ikiwa ishara kamili kazi ya ujenzi wa soko tayari umeanza na sasa uendelee. Haya basi, makofi kwa rais. Tayari jiwe liko sawa kabisa. Wakipiga stori mdogo mdogo hapa na wajenzi kwa kazi ya kujituma. Kazi ni kujituma. Haya, DJ tuwekee wimbo tukitayarisha ama tukingojea rais aje aweze kunena mawili matatu.
Haya, haya, haya. Basi ndugu zangu watu wa Ikonge, hamjambo? Abantu bami ntombo ya more muyamore naende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Ikonge. Hey, bas leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Nyamira. Umeelewana jameni? Na hapa nimepata mwaliko wa mbunge wenu huyu Mheshimiwa Joash Nyamoko, mnamjua eh? Na nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga namna gani bwana, tunaelewana ama namna gani? So hii soko yetu hapa, mimi wakati niliongea na Nyamoko akaniambia tujenge soko hapa, na soko ingine tutajenga Magwagwa, soko ingine, si ndio? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze, mbali na soko ambayo tumekuja kujenga hapa leo, pia mimi nimefika hapa kwa sababu mliniuliza ya kwamba mnataka stadium ijengwe hapa Nyamira. Jana nilikuwa Kisii, sawa? Jana nilikuwa Kisii, tumejenga pale stadium, ile Kisii Stadium ya shilingi bilioni 1. Na hapa Nyamira, mnataka kusikia story yenu? Mimi nimekubaliana na huyu Amos Nyaribo huyu, nimekubaliana na mbunge wenu, nimekubaliana na viongozi wa hapa. Kulikuwa na matatizo kidogo ya shamba. My friend Amos, wewe maliza matatizo ya shamba, mimi niko na pesa milioni 900 ya kujenga stadium ya watu wa Nyamira. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Affordable housing inaendelea hapa. Tumewapatia bilioni 15 ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wa hapa Nyamira, ili tuhakikishe wakati Kenya inasonga mbele, Nyamira haiwachwi nyuma. Tunatembea sambamba na watu wa Nyamira. Nyamira tumeelewana? Pia nimekubaliana na huyu gavana, hospitali yenu Hapa Nyamira kidogo inahitaji maneno. Iko chini kidogo. Si namna hiyo? So nimetumana watu yangu kwa county government. Wamefanya mambo ya survey na tumekubaliana ya kwamba hospitali yenu tunataka tuiinue. Mimi wiki ijayo naenda kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni shilingi bilioni 1 ya hospitali ya Nyamira. Nyamira hoye! Si hiyo hospitali yenu tuinue? Ama mnasemaje? Tuinue hospitali yenu? Tujenge ikuje juu? Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Hii soko nijenge, sivyo? Pia kuna mambo ya barabara za hapa Nyamira. Mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita, si ndio? Nikakuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Eronge kwenda Kebuse, kwenda Chepilat, kwenda Onyenye ama inaitwa nini, si ndio? Kwenda mpaka ifike dunia hiyo yote, na tumekubaliana kilomita 61. Kilomita ngapi? Kilomita 61 mpaka imefika Tindereti. Hiyo barabara yenu sasa tumefikisha 58%. Kilomita 30 tumetandika lami. Hiyo ingine imebaki, nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara tunawamalizia. Vile vile mliniambia nitengeneze barabara ya Amabuko, si ndio? Na mkaniambia ya Manga kwenda Motemomwamu. Hiyo barabara ni 38% inaendelea na nimeweka macho yangu pale. Kesho mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Keumbu kuja Kiendeke hapa kwenu. Kweli ama si kweli? Mnasema niendelee ama siendelee? Niendelee ama siendelee? Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Nyamoko ameniambia ya kwamba mko na barabara yenu hapa inatoka Chabera inaenda Nyamusi, inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara nitengeneze? Mulimtuma huyu ndugu yangu? Hiyo barabara tayari nimetangaza. Mimi narudi hapa mwezi ujao kuja kuanzisha hiyo barabara tujenge. Huyu muungwana pia aliniambia kuna barabara ya kutoka Tombe. Ya kwenda inaitwa Tombe hapa. Ama mnasemaje? Hiyo barabara ya kutoka Tombe kwenda Isinta mpaka Getura nijenge ama nisijenge? Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mimi nakuja mwezi ujao natengeneza hiyo barabara naweka lami. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa nimewaambia wakati nimefika ofisi uchumi ilikuwa imesambaratika, nikawaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Sasa hiyo uchumi nimenyorosha. Ile interest rate ilikuwa juu imeteremuka. Ile inflation ilikuwa juu imeshuka. Ile mambo ya exchange rate imeshuka. Na nimepandisha pesa zetu za kigeni. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo. Nyinyi watu wa Nyamira mliniambia nipange mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka mitatu. Nimejenga madarasa 23,000 kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto matajiri na maskini. Elimu inaletea usawa, na ndio sababu we have committed enough resources kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Nyinyi pia mliniambia nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma hatukukuwa na taratibu na bima ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mtu ama kila Mkenya anapata usaidizi wa serikali. Leo mimi nikisimama hapa Nyamira, watu 335,000 wa Nyamira wamejisajili ndani ya SHA. Ni kweli ama si kweli? Na sasa tumekubaliana hatutaki tena mwananchi auze mali yake, auze shamba yake ama auze ng'ombe yake
Ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. In the last one year tumelipa 1.56 billion shillings madeni ya hospitali ya watu wa Nyamira hii, na tunaendelea mpaka tuhakikishe hakuna tena mambo ya kufanya harambee ati kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Tunakubaliana watu wa Nyamira? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, tupange vizuri. Mnasema nijenge hii soko, niwajengee barabara, niunganishe stima, nijenge stadium, niinue hospitali yenu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi namna hiyo? Nyie mnanielewa? Nyinyi watu wa Nyamira mnajua mimi nilianzisha reli juzi, si ndio? Si nimeanzisha reli juzi ile ya kutoka kule Naivasha. Nasikia kuna mtu alileta propaganda hapa kwenu ati kusema hakuna ati station hapa Ikonge. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ikonge, huyo mwenye amekuja kuongea hiyo maneno, yeye ndiye anajenga reli ama ni mimi? Sasa wewe hata barabara ya kwenda kwako ya bara mujajenga, unakuja kuongelesha, unajua kuongelea reli, wewe unajua mambo ya reli? Watu wa hapa Ikonge hoye, anajua maneno ya reli? Wanyamaze hawa watu bwana. Sikizeni watu wa Nyamira, mimi ndio nimesukuma reli kutoka Naivasha na hapa hapa Ikonge hapa kwenu najenga station kubwa ya milioni 300 ambayo itawasaidia kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi mjipange, sijui kama tunaelewana. Mfanye nini? Mjipange. Ile mali yote mnataka ipelekwe Nairobi, mjipange. Mimi nawawekea station hapa, na yule mtu wa propaganda mwambie aende achome makaa. Hii kazi ya kupanga reli ajui ama namna gani bwana? Nyamira hoye! Nyamira hoye! Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi, ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, siasa, sijui nini, upuzi.
Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Nyamira. Mnasema niendelee na kazi? Niendelee na huyu Nyaribo? Niendelee na huyu Nyamoko? Niendelee na viongozi wenu pange dunia hii? Hebu nione wale wanasema tupangane na kazi na kazi na kazi. Na huyu mama yangu wa Maya anaitwa Jerusha Momanyi. Huyu mama anatosha ama hatoshi bwana? Wape nduru ya Jerusha Momanyi nisikie. Huyu muungwana mnamjua? Huyu fireman huyu. Mnamjua? Eh? Huyu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana Rais. Ikonge hoye. Ikonge hoye. Leo ni leo, msema kesho. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Rais amefika hajafika? Rais amefika. Rais amefika. Walisema Rais Ruto njoo Nyamira ipone. Si ni kweli? Hii ni soko inajengwa hapa. Rais amefanya kitu kizuri kujengea mama mboga soko na wanabiashara wetu masoko mazuri, na umesikia atatuongezea barabara ametaja, mambo ya stadium ametaja. Rais hajakuja hapa kama mtalii, na mimi nataka niwaambie, yule mtu atakuja hapa kwa mambo ya siasa, kabla akubaliwe kuongea siasa, kwanza atuambie ni nini ametuletea hapa ya maendeleo ya Nyamira. Si ni kweli? Kama amekuja na barabara, atangaze ni barabara gani, stima gani, soko gani. Si namna hiyo? Mambo ya siasa, siasa inapigwa siku moja, kura inapigwa siku moja, lakini wananchi hawakuli siasa. Soko kama hii ni ya kubadilisha maisha ya wananchi. Barabara ikitengenezwa, uchukuzi unaenda kuwa bora. Hapa Ikonge, vile rais amesema, serikali itaweka station kubwa ya reli hapa, na sio reli tu ya kubeba watu, ni reli pia ya kubeba mizigo. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ajenge asijenge? Jambo la mwisho, kwa sababu mkutano ni ya rais, sio ya fireman, nataka niseme hivi ya kwamba vile wenzetu wanaenda wakiomba kura, wale wanafikiri wanaomba kura ya uongozi ni sawa, lakini waeleze sera zao, waseme program yao kwa wananchi ni gani. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali, Ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja, Kenya ni moja, na ndio tunaungana jamii zote za Kenya, tuwe na maendeleo sawasawa, tuwe na taifa moja, na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Niseme nisiseme? Na hao ni watu ati sio ati wametoka mbinguni, ni watu wamekuwa wakubwa katika serikali. Siku ile walikuwa wakubwa, hakuna kitu hata moja tunaweza kuwakumbuka nacho hapa Nyamira, hapa Kisii. Saa hii ndio wanatuletea kimbelembele, ati vile serikali, ati vile Kenya itakuwa wasipopata viti, ati Kenya itasimama. Kenya haitasimama, wao ndio watasimama, wao ndio watahangaika. Hii Kenya itasonga mbele na hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Ikonge, Ikonge oye! Ikonge oye! Ikonge oye na rais. Asante sana Bwana Rais. Tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mo, mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe lami na kwamba kilomita 5, na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana. Asante, tutaongea mbele. Asante.
Alice, unajua hii soko yako unajenga hapa. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya hii soko na affordable housing na hostels ya watoto wetu, inasimamiwa na huyu mama. Mpigieni makofi huyu mama jameni. Sasa wewe mama usikie, hii soko yako itakosa wateja. Hii barabara hii utengeneze, si ndio? Vile huyu muungwana amesema, ameomba huyu. Hii barabara itoke hapo izunguke hapa ipige kona, itengenezwe hii barabara sawa sawa. Si mnasema hii barabara iwekwe lami ama mnasemaje? Namna hiyo. Pia mimi naenda hapo hapa Kiabonyoru, si mliniambia ya kwamba tujenge university ama mlisema aje? Sasa hapo mimi naenda leo, nilitumana contractor tayari hapo. Mimi nimewapatia milioni 700 ya kuanzisha university yenu, na hiyo university Disemba mwaka huu hiyo university yenu itakuwa imekuwa tayari, na nimetoa pia milioni ingine 300 kujenga hostels ya vijana wa hiyo university yenu. Mnasema niendelee na kazi ama nisiendelee? Niko na ndugu yangu Joash Nyamoko, mbunge wa hapa.
Abantu ba Ikonge mbuya more, abantu ba Ikonge mbuya more, mole nomogoke rais ne deputy president baikire iga iga. Mheshimiwa Rais, tumefurahia sana kwa kufika hapa katika Ikonge. Hii ndiyo soko kubwa ama market kubwa katika hii constituency ya North Mugirango. Kwa hivyo tumefurahia sana. Kumekuwa na propaganda nyingi sana for the last 2 months. Nimejaribu kuongea, nimejaribu kuongea, lakini leo nimefurahia sana kwa sababu umewaelezea hawa kinaga ubaga ya kwamba ile station kubwa kabisa katika Nyamira hii yetu iko Na kuna jamaa amekuwa akizunguka wakipitisha propaganda wakidanganya hawa wananchi wetu ati hiyo kitu ilikuweko na ikatolewa. Lero tatebetio maene moche mobakani na mbako bang'aina ekiagera omonto okobasika nori okobatebia obomaene timwabogete maambi mochi goaka chikura buna nende abanto bache iga iga banya kobang'aina chipropaganda amang'ana ataiyo. Ntoigwana na basika baminto. Vile nimekuelezea Mheshimiwa Rais, hapa hii ni market iko na watu wengi sana. In fact, hii shule iko hapa iko na is a primary school, lakini iko na population ya almost 3000. Kwa hivyo hapa tuko na lot of insecurity kwa sababu askari wetu wanakaa tu kwa hizi vibanda hizi, but tuko na shamba iko hapa. Ningelipenda kwa heshima kubwa atupatie pesa ili tujenge hii police station. Haitako maya. Na kwa sababu ukitoka Kericho, hii ndio market ya kwanza unapata. Tuko na challenge kidogo ya mambo ya wizi, kwa hivyo hata askari kutembea inakuwa ni shida. Tunajua ukisema gari ikuja hapa kesho, gari itakuja. Kwa hivyo tunakukaribisha tukiwa na wenzetu hawa watu wa Nyamira, na tumefurahia kufika hapa kwako, na tunasema asante na Mungu akubariki.
Ndio kuwe na usalama. Haya, wacha mimi nitaenda kupanga, nitawatafutia milioni 30 nijenge hiyo stadium hapo, nijenge hiyo station hapo. Wewe Nyamoko utaandamana na mimi, taambia Waziri Murkomen apange hiyo maneno. Tunaelewana? Tuendelee. Mimi vile vile, unajua nimeona hii soko yenu na nimeambiwa hapa watu ni wengi sana. So hii soko nilikuwa nimepanga ghorofa mbili, lakini mi naona ghorofa mbili haiwezi tosha. Sasa waziri, ongeza ghorofa ingine moja, hii soko ikuwe ghorofa tatu ndio itoshane na hawa watu jameni, si ndio? Ama mnasemaje? Nipangane namna hiyo? Sasa wewe Alice, you have the instructions, adjust hii building ikuwe 3 floors, ndio hawa watu waweze kufanya biashara mahali sawa sawa. Pale niko na waziri wangu, kwa sababu tunaenda kwa mambo ya university, niko na Waziri Julius Migos Ogamba ambaye ananisaidia.
Harambee! Harambee! Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, wacha nichukue nafasi hii kukushukuru kwamba leo umetangaza kinaga ubaga kwamba hapa Ikonge kutakuwa na stage ya SGR. Hiyo kitu imetusumbua karibu miezi 2. Wale watu wa propaganda wametusumbua sana, walikuwa wanasema kwamba hiyo stage hakuna. Wananchi leo mko hapa, mmeelewa kwamba tutakuwa na stage hapa. Mheshimiwa Rais, stage ya Ikonge, market kama hii, ile university ambayo ni development, kule kwote tunaenda. Hizi development sio njugu mtu anaweza kuweka kwa mfuko watu wasione. Mnaona hapa iko market ama hakuna? Iko university ama hakuna? Mbona mnakubali watu kuja kwa matanga kuambia kwamba hiyo maendeleo hakuna? Mna kimya, hamwezi kuelezea ukweli. Kwenda mbele, tafadhali ambia watu nini ukweli. Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Hebu nionyesha tu tamu ya rais, ya rais, ya rais, ya rais. Thank you, Your Excellency, and welcome to Kisii.
Niko na mama Jerusha Momanyi hapa.
Harambee! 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 William Ruto! Hebu tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe tutamu ya William Ruto, tutamu ya William Ruto. Asante sana. Your Excellency, we know you have a long day today. We are so grateful for Mama Mboga. We are so grateful for SGR.
Yale maneno ambayo tulikuwa tunasema ni maziwa, leo hii ndio tumeona maziwa yakianza kutiririka. Kwa hivyo, Your Excellency, karibuni hapa kwetu kabisa. Mama mboga wamekuwa sorted and that is our problem here. Asante na Mungu akubariki. Asante.
Ikonge oye! Ikonge oye! Hebu nione wangapi wanafurahia rais. Wapi tutam ya rais? Tunakwambia rais, asante sana kwa kutupa hiyo SGR, umetutoa aibu. Mimi niko na jambo tatu peke yake, kwa sababu hapa kuna vijana wengi sana rais. Tunaomba hii area ya hapa tupate public wifi ndio isaidie vijana kwa hizi masoko. Jambo la pili, kwa sababu wamama ambao wako hapa ni wachapakazi, mimi nataka kukuomba rais unitume nikuje tufanye women empowerment, waongeze stock ya masoko kwa kina mama. Na ya mwisho kabisa, pale Magwagwa Market na Soini na tulink na watu wa Kipsigis, hatuna bridge hapo. Ukitusaidia tupate hiyo bridge itatusaidia. Kwa hayo mengi na kushukuru, asante sana.
Aya ya ya ye rero ndero itimbo lyagonkire. Mheshimiwa Rais, wacha nichukue fursa hii nikuambie asante sana kwa sababu ya soko hii na soko ya Obwari sirikucha mapacha. Mungu akubariki sana. Watu wetu wa Ikonge, na wasalimia mjambo. Gakika muranche ntaete moro kio monene bwense iga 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 iga. Asante sana Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua tunaenda na wewe na tunatembea pamoja, na asante kwa SGR.
Niko na ndugu yangu Steve Mogaka, mbunge wetu wa West Mugirango, mpigeni makofi. Niko na Silvana Sosoro. Wewe Silvana, simama hapo wewe. Huyu Silvana Sosoro kutoka South Mugirango atusalimie
Bono tiga mbate egento ekemo naigure mogoteba eshedi motaete. Nkokoanda 100,000 mworosia eshedi eyio eki na egento egeke. Tiagochanda omogambi ebinto ebisinini. Tiga mbatebie, omogaka oyo, ose nere obwate omoyio bwa okobaga omogati. Ose nere obwate omoyio. Omwange tomwanga, omwanche tomwancha, karamwebereria oranyore omogati ogo eslice yago tochandeka. Mbuyande gose mbobende? Nchokaete chero omoriri nkonya kobera nere igaa, nkonya kong'usa ebinto maatari, inwe morigereti iga konya kweng'onya igaa, konya kwemincha, inche nkobatebia ekere kia Nyasaye. Rero mwamwebereiri, maba kagapara kagachire. Nakande ngocha kare. SGR abanto baria bamenyete iga aria Ikonge ase SGR gocha kwagachwa, tochaka koonia oboremo mapema. Ngwakanwa ore oboremo abanto baria mosukigwe ebesa ya eserekari egere torosie iga aria SGR enene. Basacha mbacha bache gokoa ebesa ensinini bamagocha goakanwa chibesa chinyinge. Ose inche nkobatebia ekeene? Nabatebire naende nabairoreire gose bana baminto gaki. Your Excellency, nilikuwa nawaambia Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Asante sana.
tena na mambo ingine ya maendeleo. Hii barabara ya Tombe nikuje nianzishe, na ile ya Jabera nikuje nianzishe, tutengeneze sehemu hii iende mbele. Huyu mama ameongea maneno, mimi nitawapanga hawa kina mama. Hii soko ikiwa tayari, mimi nakuja kuwapatia pesa ya kuendesha biashara yenu, na hiyo kazi ingine Mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha. Mungu awabariki, Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jamani, nawapenda sana. God bless you. Thank you.